Bwana na Mwokozi wetu.
Na mpenzi mtazamaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika ukurasa wetu wa YouTube pamoja na mshirika Jugo Media. Tuombe radhi kwa kukatika kwa matangazo kutokana na hitilafu ndogo za mtandao. Basi tunaendelea kwa adhimisho hili la misa takatifu, na hivi sasa tupo katika matoleo. Basi tumshukuru Mungu kwa kila jema na kwa kila jambo la siku ya leo, ikiwa ni misa maalumu ya kutukuka kwa msalaba. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wetu umetundikwa juu yake.
Liwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunaomba sadaka hii iliyoondoa dhambi za ulimwengu wote pale juu ya msalaba ituondolee dhambi zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe ulileta wokovu wa watu kwa mti wa msalaba, ili pale palipoanzia mauti uzima uanze tena pale pale. Na yule aliyeshindwa katika mti ashinde vile vile katika mti kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo umati wote wa malaika wa mbinguni unafurahi kutangaza utukufu wako. Nasi tunaomba tuungane nao tukisema kwa unyenyekevu. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako Toka mawio ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake, mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza.
Tukuza ufufuko wako mpaka. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Yuda Tadeus, pamoja na maaskofu wote, wakleru wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako, e Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama alivyotufundisha Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa kuinamiana tutakiane amani.
Ameni. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sakramenti yako takatifu, sisi uliotukomboa kwa mti wa msalaba mtakatifu, tunakuomba kwa unyenyekevu tufikishe kwenye utukufu wa ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kristo. Matangazo machache. La kwanza, Tumaini Media wameandaa katekesi kwa ajili ya watoto, na hii katekesi imeandaliwa katika DVD kama mnavyoona hapa, lakini pia ipo kwenye flash. Wanaziuza kwa ajili ya kutunza mila na desturi za kanisa katika kuwatunza na kuwalea watoto. Kumbe DVD hii itapatikana kwa shilingi 5,000 na flash itapatikana katika shilingi 15,000. Wameandaa meza pale juu. Kumbe wazazi, walezi, walimu tunaombwa tuweze kufanya utaratibu watoto wetu waweze kupata DVD pamoja na flash. Lakini pia kuna kitabu ambacho kinauzwa katekesi kwa njia ya picha, hiki hapa, ambapo pia mtoto atapata kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu kanisa na ibada. Kutoka kwenye ile sanda ya Yesu ikachukuliwa ikapelekwa kiwandani, wakatoa nakala mbalimbali, mojawapo ni ambayo tunayo. Kumbe ambayo tunayo ni nakala halisi ya sanda ya Yesu. Na hivi basi mwaliko wa pale sio tu kushangaa na kuiona, bali tufanye ibada. Na pale tutaenda kwa makundi, tutaanza na mapadi na watawa, kisha makundi mengine atakuwa anaitwa na mratibishaji ambaye atakuwa pale. Twende kwa utaratibu, kwa moyo wa ibada na sala, pamoja na kuacha sadaka yetu pale. Hiyo itafanyika mara baada ya misa. Pia mara baada ya misa, Baba Askofu Mkuu atakuwa na mazungumzo mafupi na mapadi na watawa kule nyuma ya nyumba ya watawa ambao wanaratibisha na kutunza kituo hiki cha hija cha Pugu, pamoja na viongozi wetu wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei pamoja na wageni wengine ambao huwa tunaungana nao katika mazungumzo hayo. Nipende basi kumkaribisha kiongozi mmoja wa UWAKA kwa ajili ya uratibishaji wa matangazo pamoja na mambo mbalimbali kabla ya kumpa nafasi ya askofu mkuu kwa neno na baraka.
Mhashamu Baba Yuda Thadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa wa kiume na wa kike, waheshimiwa wajumbe wa viongozi wa kamati tendaji ya halmashauri walei jimbo, waheshimiwa, Mheshimiwa Mama Anna Makinda, spika mstaafu, waheshimiwa waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza Tunamshukuru Mungu kuweza kutukutanisha tena hapa mwaka huu kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu. Tumshukuru sana Mungu. Pili, tunamshukuru sana Baba Askofu kwa kutuongozea ibada. Asante sana Baba. Tunashukuru mapadre wote walioungana nasi katika ibada hii. Asanteni sana wa baba. Waamini wote nasi tujipongeze kwa kuweza kuhudhuria kwa wingi namna hii. Mhashamu Baba Askofu, tumepewa uwaka, tumeombwa tusaidie halmashauri ya walei kusimamia maendeleo ya kituo hiki cha hija Pugu. Tumeanza miaka michache iliyopita na bado ni kazi endelevu mpaka leo tunaendelea. Hapa tulipokaa ni kazi ambayo tunapambana nayo sasa. Tunaona imewekwa terazo, tumekwepa sana tiles baba, kwa sababu tiles zina shida zake na gharama ni kubwa kuliko terazo. Kwa hiyo tulipoangalia tukaona tutumie terazo kwenye public inakuwa nzuri zaidi kuliko tiles. Hazianzi kuchubuka, hata ikiharibika hapa tunaweza kukata tukaripea zaidi, lakini ukienda dukani kwa tiles huwezi kuzikuta tena zile ulizoweka. Kwa hiyo inaleta shida kidogo. Tumefanya kazi nyingine nyingi, kukarabati kanisa, kile kanisa kidogo, tumejenga vyoo, tumeweka alama kwenye eneo waliofia wafia dini, tumejaribu kuweka barabara ya njia ya msalaba, tumejitahidi kuchimba kisima cha maji, tukatengeneza miundombinu ya maji, na sasa hivi tunaendelea kukamilisha hili shedi. Lakini asubuhi umeweka jiwe la msingi ile groto ya Mtakatifu Yosefu pale. Ile ni uwaka, ni zawadi ya uwaka kwa Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kwa utume wake katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo ile ni zawadi yetu, tunamkabidhi siku itakayokuwa mwafaka. Nafikiri ni tarehe 19 mwezi Machi. Sasa kazi zilizo mbele yetu hapa ndani ili tuweze kukaa sawa sawa, hii terazo tumeanza, bado hajamalizia pale nyuma pale, anatarajia kumalizia, lakini huyu mtu ametupa kwa mkopo, tunadaiwa mpaka sasa hatujamlipa hata shilingi moja, lakini anatudai. Kwa hiyo tunaomba mwenyekiti atasaidia kidogo kufafanua vitu vichache. Baada ya kumaliza hili jengo, tukaweka paving kwa kuzunguka na mtaro mwingine upande huu, na pale juu tukaweka paving. Pale tunatarajia kuextend hili jengo liende hivi, kwa sababu tuna materials zimebaki hapa, tuweke pale watu waweze kukaa pale, alafu pawe na ngazi za kupanda wakati wa kwenda kwenye sanda ya nakala ya sanda ya Yesu pale, tusiwe na tunaondoka kwa mstari alafu taratibu taratibu bila kusukumana, tunapanda ngazi tunaenda pale alafu tunatoka. Hiyo ndio programu inayofuata baadaye. Baada ya kumaliza shughuli zote hapa, tutaingia kwenye programu ya Pugu mpya. Pugu mpya inajulikana na hapa kuna mchoro ambayo ipo inatarajiwa kuwekwa, na hapa ni ujenzi wa vituo vya njia msalaba vya kisasa, na kuweka kila parokia itasimika msimamizi wa parokia yake hapa, na hapa watakaposimika kutakuwa na tafakari kidogo chini ya hizo picha. Kwa hiyo hii tutaelekezana namna tunavyokwenda. Baba Askofu, tuna kazi kubwa iliyo mbele yetu na waamini wote wanaelewa. Tumeomba kazi yote iliyofanyika katika kituo cha Hija Pugu ni nguvu ya waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kila mmoja amechangia kwa namna yake. Tunawashukuru sana maparoko kwa ushirikiano wao na kamati tendaji zao ndio waliotufikisha hapa tulipo. Naomba tuwapongeze sana. Sasa kwa sababu kazi bado iko mbele, bado tunaendelea, tunarudi kwenu wa baba, tunarudi kwenu kamati tendaji za halmashauri za walei, tunarudi kwa wana halmashauri wote na waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mtusaidie, tushirikiane pamoja tuweze kufanya hapa pawe bustani ya kuongoza watu kwenda mbinguni. Baada ya hayo baba, tunaomba tushukuru. Hizi kazi zote zinaenda kwa sababu ya ushirikiano na halmashauri walei. Na hapa tunashukuru sana mkurugenzi wa halmashauri walei ambaye tuko naye bega kwa bega katika kuhakikisha hapa panaenda sawa sawa. Tunamshukuru vile vile Father Henry Misho kwa kututengenezea pamoja na Engineer Masaka kwa kututengenezea huu mchoro hapa ambao tunaendelea nao taratibu. Na vile vile tunamshukuru sana Engineer Joseph Chua ambaye ndiye anatusaidia sana kurekebisha mambo mbalimbali. Niliomba kwamba wakati tunaendelea nitamuomba mwenyekiti wa halmashauri aweze kuja hapa aongelee swala hili la warsha ya wanaume wa Katoliki, vile vile aongee kidogo kuhusu mchango kutoka kwenye parokia, atoe msimamo wake kuhusu mchango huu kabla hajamkaribisha baba aje kuongea kidogo kuhusiana na haya. Baada ya kusema hiyo baba, naomba kukushukuru sana na kuwashukuru watu wote. Mungu aendelee kutubariki tuweze kukamilisha kituo hiki kiwe kweli sehemu ya watu kuwaongoza kwenda mbinguni. Asante sana, tumsifu Yesu Kristo.
Kristo tumaini letu. Mhashamu Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ngazi ya jimbo, parokia, waheshimiwa Mheshimiwa Anna Makinda, Spika mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha siku hii ya leo kuweza kukusanyika hapa kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu tunaposherekea kutukuka kwa msalaba. Pia nipende kushukuru Baba Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kutuendeshea ibada ya misa takatifu katika siku hii kubwa. Lakini pia niwashukuru mapadre ambao wameungana na Baba katika adhimisho hili, na pia nipende kuwashukuru ninyi waamini wote ambao
Katika sikukuu hii kubwa. Vile vile napenda kuwashukuru ndugu zetu wa vyombo vya habari ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tukio hili linarekodiwa na pia kurushwa ili wale ambao hawajabahatika kuwa hapa waweze kufuatilia na kujua nini kinaendelea. Lakini pia nipende kuwashukuru wanakwaya wetu UKWAKATA ambao wametuongoza katika adhimisho hili. Baba Askofu Mkuu, mwenyekiti wa UWAKA ameongea mambo mengi, lakini kuna mambo ambayo ameona kwamba yeye asiyaongee na ameomba halmashauri tuweze kuyaongea. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo makubwa ambayo yanahusu ni kama mambo matatu. Jambo la kwanza linahusu maendeleo ya ujenzi wa kituo hiki cha Hija Pugu. Wale parokia wakirudi.